Ya mambo vipi, habari za mwanzo wa wiki, bila shaka uko poa na sisi tuko fresh kabisa. Hapa kubwa leo ambalo kwenye video hii nataka kulizungumzia ni swala la Wadada Center Workshop. Tuna workshop ya wadada ambao wamekwenda makazini. Kila mwezi wanakuja, tumeanzisha hiyo program kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha majukumu yao, wajibu wao, ili waweze kubaki makazini. Tunajua kuna lawama kutoka kwa baadhi ya waajiri ambao wamepata bahati mbaya kupata wadada ambao wamekwenda tofauti na makubaliano, kwa sababu wana mikataba. Mkisoma mikataba yao mtaona makubaliano tuliyofanya, lakini pia tuna zile training ambazo tunazifanya, namna ambavyo dada anatakiwa afanye kazi zake vizuri, awe na nidhamu kazini, achape kazi kwa bidii. Hayo yote tunayafanya, lakini bado kwa sababu watu wamelelewa tofauti tofauti, wamekuwa kwenye background tofauti, wanakuja na tabia tofauti, akifika eneo lake la kazi anakuwa ni dada tofauti na matarajio ya mwajiri, hata sisi kama kituo. Of course lawama zimekuwa kwetu kama kituo, lakini kwa kweli hilo swala liko nje ya uwezo wetu. Isipokuwa kitu ambacho tunaweza kukifanya ni kuendelea kufanya awareness na kuwajengea uwezo. Kwa hiyo tuna hiyo Wadada Center workshop. Niko na dada Esther ambaye amekuwa ni msimamizi mkuu wa hii program ya Wadada Center. Of course pamoja na miradi yetu mingine hapa Haki za Wanawake na Wanawake Live, lakini kwa sasa ningependa Esther atuambie hizi workshop zinaongeza thamani gani, zimekuwa na tija gani katika miezi michache ambayo mmezifanya, unaonaje? Karibu.
Asante. Kwa hizi workshop ambazo tumekuwa tukizifanya na hii ambayo tunaenda kuifanya tarehe 18 itakuwa Jumamosi ijayo. Ni ya nne kabla ya hii.
Kabla ya hii, mimi nataka uzungumzie hizi zilizopita.
Kabla hizo ya hizi workshop ambazo zimepita mpaka sasa hivi tumeshafanya workshop 3. Mwanzo ilikuwa bado bado inalegalega, lakini zilizofuata tumeona kuna mwitikio mkubwa. Kwa maana kumekuwa kuna mwamko kwa baadhi ya waajiri. Wameamua kuacha wadada waje kuzishiriki. Na tumepata matokeo tofauti tofauti au taarifa kutoka kwa waajiri kwamba wakishukuru hizi workshop ambazo zinaendelea na kusema kwamba ziendelee. Kwa sababu wanaona tunavyokuja kuongea na wadada, kuna namna dada alikuwa labda hayuko vizuri, lakini kupitia hizi workshop unaona bosi anakuambia naona dada saizi amebadilika, naona kuna improvement kwenye baadhi ya maeneo. Kwa hiyo tunaona kabisa hizi workshop ni za umuhimu sana na zinasaidia, lakini sio tu kwa waajiri, hata wadada wenyewe wanajisikia vizuri.
Yeah. Yeah.
Anaona kwamba kumbe bado mimi thamani yangu ipo, kumbe ninajaliwa, kumbe bado Wadada Center wana mtazamo tofauti kwangu, kwamba nahitaji kuongeza bidii. Kwa hiyo hizi workshop zimekuwa na matokeo mazuri sana kwa hizi tatu ambazo tumeshazifanya kutoka kwenye mirejesho mbalimbali kutoka kwa waajiri, lakini pia na kwa wadada.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sasa Disemba ni mwezi wa sikukuu na pilika pilika ni nyingi.
Yeah.
Mmeona tena bado mfanye.
Yeah.
Why?
Tumeona bado tufanye kwa sababu tunataka kila mwezi hawa watu wapate muda hata wa masaa mawili kukumbushwa majukumu yao, lakini pia kusaidiwa kujiongeza. Basi kama mtu anaona alikuwa kuna mahali haelewi vizuri, ana uvivu uvivu, kuna kukata tamaa, kwa sababu unajua mtu anapoanza kazi wakati mwingine inamchukua muda kuzoea mazingira. Lakini hizi workshop tumekuwa tukiongea nao kwa ukaribu na kuwatia moyo zaidi. Kwa hiyo tukaona tusikatishe kwa sababu ya hizi siku za sikukuu, ila tutawahi kidogo, sababu tungefanya mwisho wa mwezi wa 12, lakini tumeona tarehe 25 ni Christmas na itakuwa ni Jumamosi. Baada ya hapo tena kuna tarehe 1 ambayo pia na yenyewe ni mwaka mpya, itakuwa ni Jumamosi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tuwe na neno nao kabla ya kuingia mwaka mwingine, tuwasaidie kuongeza ufanisi zaidi, kujitambua zaidi, ili inapokuja sasa tunapoanza mwaka 2022 dada awe amezidi kujiongeza thamani yake na kuona kumbe ana malengo ya kufikia.
Yeah.
Kwa hiyo tutaifanya tarehe 18. Kwa hiyo tunaomba pia waajiri wawaruhusu wa dada, hata kama alishiriki mwezi uliopita, mruhusu, kwa sababu kila mwezi vitu ni vipya na tunapata feedback mbalimbali kwa wateja, kwa mabosi. Kwa hizo feedback wakati mwingine tunaweza tukamwambia dada wake tu, lakini kumbe tukikutana nao kwa wingi kila mmoja akapata portion yake, kwa sababu changamoto zao zimekuwa kama zinafanana fanana. Yaani anachoripoti bosi huyu kuja kusikia tena kwa bosi mwingine.
Okay.
Kwa hiyo tuwaombe waajiri wawaruhusu wa dada kama hiyo na hiyo tarehe 18 waje, tutafanya kwa muda mchache. Wakati zingine zimepita kumekuwa kuna changamoto ya muda kidogo, kuanza kwa kuchelewa kidogo.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ya wadada wanafika tofauti tofauti na muda unakuwa kidogo umeenda. Lakini this time tutazingatia muda, ni saa 3 kamili wadada watakao kuwa wamefika, tunaanza. By saa 7 wadada wamepata lunch and then wanarudi majumbani kwao.
Okay.
Yeah.
Pamoja na jitihada zote hizo bado kuna waajiri baadhi wana malalamiko mengi sana. Ukipita Instagram utaona mtu anasema wadada wapo ni wabovu sana, wadada wapo hawafai na vitu kama hivyo. Hilo unalipokeaje?
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kiukweli kwa sehemu yetu sisi tunajitahidi sana kama Wadada Center. Na ndio lengo. Tunataka dada akifika kazini akatulie, na ndio makubaliano hata kwenye training zetu.
Ndio makubaliano na wote wanaitikia kwa pamoja. Lakini kwa sababu ni tabia ya mtu mmoja mmoja na hawaondoki hapa kama kikundi.
Mm. Mm.
Nafikiri ingekuwa watu 10 au 5 wanaenda kwenye familia moja, tusingekuwa tunapata hizi changamoto, kwa sababu hata bosi asingejua nani mvivu nani hivi, na the same na sio wanavyokuwa kituoni.
Mm.
Lakini sasa changamoto ni kwamba kwa sababu tabia ya mtu mmoja mmoja kuibadilisha ni ngumu.
Mm.
Na hapa kituoni wanasema kaeni nao hata mwezi, hata wiki utamjua mtu, kitu ambacho sio kweli.
Mm.
Kwa sasa kule kwa bosi, kwa sababu sio kweli, kwa sababu wanapokuwa wengi hapa huwa wote wanafanya kazi kwa pamoja.
Mm. Kwa nini sio kweli? Mm.
Huyu ataosha vyombo, huyu atafanya kile, huyu atafanya kile. Issue anapoenda dada peke yake kwenye familia, ndio ile true color unaanza kuiona.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kukuta mteja huyu labda alipata dada mwenye hizo changamoto, maana anatumia hizo lugha kali kidogo, mbovu sijui nini.
Mm.
Lakini anaweza akawa alipata dada ambaye hajajitambua. Dada ambaye wakati mwingine tu yupo yupo tu ili mradi anatafuta kazi, anataka hiyo 100,000, lakini asijue kumbe anatakiwa kuifanyia kazi hiyo pesa ili aweze kuipata. Kwa hiyo changamoto imekuwepo, lakini sio kwa wadada wote.
Mm.
Kwa mimi tu niwatie moyo, kama umeshakutana na dada mwenye hiyo changamoto, wala usikate tamaa.
Mm.
Unajua uzuri wa Wadada Center ni sehemu ya wewe mwajiri kutoa malalamiko yako.
Mm.
Tofauti na ungekuwa umepata tu dada sehemu yoyote ile kwamba afanye vizuri, huna pa kushtaki, huna pa kuomba ushauri.
Mm. Mm.
Lakini Wadada Center tunawasikiliza na simu ni nyingi sana za kuombana ushauri.
Mm.
Na huwa tunawashauri kwamba mvumilie dada, mpe muda. Ukiona imeshindikana kabisa, tutakubadilishia dada, na hata kama utachelewa kupata, lakini lazima utapata dada mwingine.
Mm.
Wewe usijali, hata kama watafika 6, as long as hujapata dada ambaye ana meet goals zako, usisite kurudi Wadada Center.
Mhm. Mhm.
Ya, kwa hiyo kuliko kupita kwenye mitandao na kucomment wadada wabovu na nini, tuambie sisi kama Wadada Center kwamba dada aliyokutana naye changamoto ni 1 2 3.
Mm. Mhm. Mm.
Naomba dada mwingine au nifanyeje? Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwasaidia.
Sawa. Haya, sawa. Kwa hiyo wanaotaka kuwaleta wadada wanafanyaje?
Kwa ambao wanataka kuwaleta wadada, kwanza kabisa watupigie simu 0783 13 77 77.
Mm.
Tuambie tu kwamba dada anaitwa fulani, namba yake ya simu ni hiyo, atashiriki.
Mm.
Lakini pia na mimi mwenyewe nitafanya hizo jitihada za kuwatumia message wa mabosi na kuwapigia simu, lakini pia na wadada kuwakumbusha.
Mm. Mm.
Lakini hata kama una dada ambaye hajatoka Wadada Center, unatamani aje ashiriki hizi workshop, tupigie simu utuambie, tunawakaribisha, tuwasaidie, tuwakumbushe majukumu yao.
Mm. Eh. Na wao mnawakaribisha. Okay. Haya, sawa. Na wao itakuwa ni free kwa sababu wanaotoka Wadada Center wanakuja free. Wadada ambao hawajatoka Wadada Center mtaweza kuwa accommodate kwa sababu hapo kuna chakula, kuna nini, kuna vizawadi, mtafanyaje?
Hapana.
Au atakapopiga simu ndo mtajua?
Atakapopiga simu ndo tutajua, tunamwambia yeye afanyeje, kwa sababu kutakuwa kuna hizo lunch na ni free kwa wadada ambao wametoka. Hiyo ni ofa tu kwa wadada ambao wametoka kwetu.
Eh,
Lakini wale ambao watakuwa wanatoka sehemu zingine itabidi wachangie kidogo.
eh, eh.
Kwa hiyo anayehitaji atupigie simu, tutampa maelekezo.
Okay.
Yeah.
Haya jamani, na nafikiri kuchangia nimesema makusudi kwa sababu nimeona kuna vizawadi kidogo, nimeona pia kuna chakula. Kwa hiyo kama watajitokeza wengi ambao hawajatokea hapa, na hizo gharama sidhani kama tutazimudu. Yeah. Anyway, nafikiri imeeleweka. So jamani, tunawashukuru sana wadau wetu wa Wadada Center ambao mmekuwa pamoja nasi na wale ambao mnajitahidi kutuelewa kwamba nia yetu na malengo yetu ni mazuri kabisa.
Yeah.
Tunataka wadada wakae, tunataka wadada wafanye kazi, tunataka Wadada Center iwe ni center ya kipekee na ya utofauti ambayo inawapa wadada wazuri. Sasa changamoto zipo katika kazi yoyote, changamoto hazikosekani. Hatukatai hizo changamoto ambazo mnazisema, lakini tunaomba na nyinyi mjitahidi kutuelewa kwamba binadamu kumcontrol ni kazi kubwa. Haiwezekani, sio robot. Mtu anakuambia anaenda kufanya kazi, amekuja mtulivu, amekuja mnyenyekevu, amekuja mikono nyuma, anaomba kazi. Hauwezi ukajua kama ana nia na dhamira tofauti na hiyo. Utapompeleka kazini ndio unapogundua kwamba huyu kumbe si mfanyaji kazi. Anaanza ujeuri, kiburi na tabia nyingine ambazo kwa kweli mmeziona sio nzuri. Tunaomba radhi kwa niaba yao na kwa niaba ya taasisi yetu ya Haki za Wanawake na WanawakeLive na programu ya Wadada Center. Tunaomba sana mtuelewe, nia yetu ni nzuri, tunawakaribisha sana. Hata kama umewahi kupata changamoto, usiogope, rudi kwenye kituo, tutakusaidia. Tutahakikisha unapata mtu mzuri. Labda tu kwa sababu ya wadada nao ni changamoto kuwapata, si wengi sana, hiyo ndio inaweza ikakucheleweshea, lakini hata kama utachelewa kupata dada utapata. Kwa hiyo karibuni sana na niwatakie wiki njema. Mimi kwa upande wangu kiukweli na mafuafua, nafikiri nasikika kama vile nina vyura wamenikaba kweli kweli kwenye pua, lakini I'm sure umesikia vizuri na tumeelewana. Thank you very much. Kila laheri, wiki yenye mafanikio. Asante.
Asante.